Tunapoona mafunuo ya maneno haya ya kwamba Bwana anataka tuingie katika maombi ya kukata rufaa. Lakini mwanzo nilikwambia ya kwamba maombi ya kukata rufaa inakupasa kuwa na vigezo. Maana Hezekia anamwambia Bwana, ni kweli umesema ya kwamba nitakufa wala sitatoka kwenye kitanda hiki, na ni kweli umesema ya kwamba nitengeneze mambo ya nyumbani mwangu, na ni kweli ya kwamba mtumishi uliyemtuma ni mtumishi mkubwa. Haleluya! Na mtumishi huyu si nabii wa uongo, ni nabii wa kweli. Lakini mimi na wewe Mungu tunayo mahusiano yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anamwambia na kusihi Bwana, ukumbuke, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli, kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Kwa nini nimetamani kuanza na neno hili? Ili kujenga msingi wa lile neno ambalo leo tunakwenda kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza ya kwamba apandaye katika roho atavuna uzima milele, na yule apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Anaendelea kusema ya kwamba msichoke kutenda mema, kwa maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia mioyo. Leo tunaishi katika jamii ambayo haioni thamani katika kutenda mema, haioni thamani katika kutenda na kutembea katika kweli. Hawaoni thamani wanadamu wa leo kutembea katika moyo ulio mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukakuta hata watumishi wanaosimama katika madhabahu ya Mungu, lakini ndani yao mioyo yao haimtumikii Bwana na wala hawaendi kwa ukamilifu. Maana wanasimama kwa nia tu ya kutafuta sifa binafsi, lakini ndani ya mioyo yao hakuna ukamilifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaishi maisha lakini kweli haipo ndani yao. Na ndio maana mahali fulani Yesu anasema Mungu anawatafuta wale wamwabudu yeye katika roho na kweli. Maana anaitafuta kweli yako, anaiangalia kweli yako. Ni kweli maisha unayosema ya kwamba wewe ni mlokole, ni kweli kabisa unaishi katika hali ya ulokole au unaishi katika ulokole wa kisanii? Bwana Yesu asifiwe. Maana usanii sasa upo mpaka kwa walokole. Yule unayemwona hapa sio yule unayemwona nje. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa nje anakuwa mwingine kabisa, lakini akija madhabahuni anakuwa ni mtakatifu. Lakini Bwana anaangalia ukamilifu wa moyo wako na kama unaenenda katika kweli. Haleluya. Lakini pia ni kama upo tayari na unatenda mema. Ninataka nikwambie, Biblia inazungumza wazi katika kile kitabu cha Galatia ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, apandaye Uzima milele. Kuenenda katika kweli kwenye maisha yako ni hazina inayositirika juu mbinguni. Kama vile ambavyo unaona wanadamu wanahangaika kufanya kazi na kujiwekea akiba zilizonona kwenye mabenki ili wakati wanapokuwa na mahitaji yoyote yale waweze kuitumia akiba ile kwa ajili ya kuwasaidia. Kama unavyoona wakulima wanalima mashamba, wanaweka maghalani mazao kwa sababu ya kuhifadhi kwa ajili ya kutumia muda mrefu na wadudu wasile. Na ndivyo hivyo hivyo kwa mlokole ambaye anamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye hujiwekea akiba mbinguni, akiba ya kuenenda katika kweli. Unapoenenda katika kweli, inafanyika ukumbusho na inakuwa ni akiba mbele za Bwana. Unapoenenda katika moyo uliokamilika mkamilifu, haleluya, huo ni moyo ambao unaweka akiba mbinguni. Unapotembea na kuenenda katika kutenda mema, haleluya, unajiwekea hazina, iko benki. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni iko benki. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, kuna watu wengi leo hawana akiba kule mbinguni, kwa maana wameacha kutenda mema na ndani ya mioyo yao hawatembei tena katika kweli, na wala si wakamilifu mbele za Bwana, na hata machoni pa wanadamu si wakamilifu. Wanapenda kumkiri Yesu kwa kinywa, lakini mioyoni mwao hawako mbali naye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa ni Kornelio. Biblia inasema ya kwamba Kornelio alipokuwa nyumbani mwake amekaa katika hali ya kumwabudu Bwana, ghafla akamwona malaika ameshuka, akamwambia Kornelio, maombi yako na dua zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana, nazo zimefanyika ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nimetumwa nikwambie, nenda kwa mtu mmoja, ya kwamba tuma watu waende kwa mtu mmoja, naye anaitwa Simoni Petro. Amefika tena huko kwa Simoni mwingine ambaye ni mtengeneza ngozi. Ukifika kule atakwambia atakakupasa. Lakini kumbuka sadaka alizozitoa, zile sadaka wamekula maskini, zile sadaka wamekula wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na ule utoaji wake wamekula wahitaji. Amekuja mtu ana njaa akamsaidia chakula, amekuja mtu ana shida akamsaidia hichi. Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote hata kama wamekula wanadamu, mbele za Mungu ni hazina isiyoharibika. Na ndio maana Biblia inasema jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo nondo na kutu haziwezi kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapotenda mema ni hazina. Unapokwenda kwa moyo mkamilifu, haleluya, mbele za Bwana na machoni pa watu, ni hazina mbele za Bwana. Kornelio anapata shida, na anapokuwa katika shida iliyompata Maana ametamani kuendelea kuishi. Biblia inasema alikuwa na mahusiano binafsi na Mungu, na katika yale mahusiano binafsi na Mungu, yeye mwenyewe Kornelio pamoja na huyu Hezekia wanaonyesha walikuwa wanafanya matendo mema ya kiimani pasipo kushinikizwa na mtu yote. Kama tungekuwa leo mimi na wewe, anakuja nabii, tena nabii mkubwa kama Isaya, anakuambia Bwana amesema tengeneza mambo yako, hakika utakufa. Mimi nasema ukweli, asilimia kubwa wataanza kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wataanza kabisa kuweza kutoa usia, mimi nikifa ninaomba mkanihifadhi tu, msipate shida, mnihifadhi hapa hapa, wala msipate shida ya kunipeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Mwakasege, anasema kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaishi maeneo ya Kenya kama nakumbuka. Anasema mzee huyu alikuwa anaumwa, na katika kuumwa wakaanza kuingia katika kumwombea, na walipokuwa wanaomba wanaomba sana, lakini hawaoni majibu ya mazuri mbele yao, ya kwamba ni lazima atakufa. Na hata wakati huo msiba ulipotokea, akaenda kuwafariji watu wale, lakini Bwana alimjibu wakati anaomba, alimwambia mtu huyu ametaka kufa mwenyewe, ya kwamba yeye mwenyewe amesema Bwana anahitaji kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo ambayo kwenye maisha yetu yanaweza kutokea kwa sababu sisi wenyewe tumetaka yatokee. Unaweza ukaomba, unaweza ukafunga, lakini labda kuna maneno wakati fulani uliwahi kuyasema lakini huyakumbuki tena. Maana Biblia inasema tumetengwa kwa maneno ya vinywa vyetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio anamwambia Bwana, na kusikumbuka jinsi ambavyo nimenenda. Wewe unapoenda mbele za Bwana, haleluya, kuna mambo gani ambayo umeyaweka hazina mbele za Bwana? Mimi nataka nikwambie, kutenda mema si kazi nyepesi kama unavyoweza kufikiria. Kutenda mema ni kitu kigumu, maana wakati mwingi unapotenda mema, wale unaowatendea mema mara nyingi wanaweza wakakulipa mabaya. Lakini Bwana anakuambia usichoke mwanangu kutenda mema, maana utalipwa kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unapoenda katika kweli, sio rahisi kutembea katika kweli, na sio rahisi pia kutembea katika moyo mkamilifu, lakini Bwana anatukumbusha ya kwamba haya tunayatenda yaliyo mapenzi ya Bwana ni hazina yetu ambayo hakuna nondo wala kutu awezaye kuharibu. Ninaomba ufungue Biblia yako katika ile Esta 2 mstari wa 21 hata mstari ule wa 23. Biblia inasema, ikawa Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, Bigthana na Tereshi wangoja wa mlango Walighadhibika wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia, naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hili lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yaliandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Lakini unapoingia katika Esta 3 mstari wa kwanza, pamoja na kwamba Mordekai alikuwa ameijua siri ya kwamba Bigthana na Tereshi wamepanga kumfanyia mfalme mambo mabaya, yeye akaamua kukaa katika upande wa kutenda mema, akachukua zile taarifa. Na ndio maana ni kitu kibaya sana kuona kuna jambo baya linatukia, lakini wewe hutaki kutoa taarifa ili kuepusha huo ubaya unaotaka kutokea. Ina maana ubaya na uharibifu unapokwenda kutokea, wewe ni sehemu ya uovu huo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata katika jamii yetu unaweza ukaona mtoto wa mtu kabisa anaharibika, lakini wewe kwa sababu wakati mwingine hujijui kama ni nafasi yako kusimama kuwaambia wazazi wa mtoto yule ya kwamba nimemwona mtoto wenu siku hizi anakaa kijiwe fulani anajifunza kuvuta sigara, nimemwona mtoto wenu akiwa anafanya hivi na hivi, ili kujaribu kuokoa uovu ambao mtoto yule anafanya. Lakini yako mengi yanayofanyika kwenye mazingira yetu, na wengine wameshiriki uovu huo, wanaona watu wanatenda uovu. Biblia inazungumza habari ya mtu yule anayemwona mtu anatenda dhambi asimuonye. Biblia inasema mtu huyo akifa kwenye dhambi yake, damu yake itatakwa mikononi mwako. Maana yake nini? Ni kwamba Bwana alikuonyesha, si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu upate kumrudisha mtu yule. Lakini wewe kwa sababu ya kuwa na moyo usio mkamilifu, moyo wa kweli, umeshindwa kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakwambia heri mtu yule asife katika uovu, lakini akifa katika uovu, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Wako Wakristo wengi, wengine tunao mahali hapa, wengine wameshaondoka mahali hapa, lakini ni marafiki zetu, wameendelea kutenda mambo maovu. Biblia inasema kama hautawaonya watu wao na kuwaambia waache uovu wao, wakafa katika dhambi hiyo, hiyo damu yake itadaiwa. Ina maana na wewe hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Sio rahisi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa watu wasiosimama na kuwaambia watu ukweli. Biblia inasema wale wanaoongoza watu katika kweli watang'aa siku ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwanza ni nafasi yetu mimi na wewe. Kuna maovu mengi ndani ya jamii yetu. Wakati mwingine tunapaswa tusimame kama mapolisi. Wakati mwingine hata kwenda kwenye vyombo vya usalama kuambia kuna uovu unatendeka. Ninaona kwenye nyumba ile kuna watu wanaingia na kutoka, siwaelewi vizuri. Ninahisi kuna uharibifu unafanyika kwenye nyumba ile. Nenda katoe taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Huko utakuwa umefanya mema na kuokoa uovu ndani ya jamii. Biblia inasema Mordekai aliposikia na kugundua ya kwamba wako watu wawili, Bigthana Na Tereshi wamepanga kumtundika mikono mfalme, yani kumnyonga. Yeye akaenda akatoa taarifa kwa Esta malkia, na Esta akaenda kumwambia mfalme. Haleluya! Biblia inasema alipoenda kumwambia mfalme habari zile, na akamwambia kabisa ya kwamba zimetoka kwa Mordekai, maana alimwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Jambo lile lilichunguzwa. Walipochunguza wakagundua ya kwamba ni kweli watu wale wamepanga uovu, wakakamatwa wote, wakanyongwa. Ndiyo maana ya kuandika wakatundikwa juu ya mti. Lakini mambo hayo aliyoyatenda Mordekai yaliandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Ukisoma katika Esta 3, baada ya hayo, ina maana baada ya tukio hilo, mfalme Ahasuero akamwongezea cheo mtu mmoja anaitwa Hamani, ambaye Biblia inasema ni bini Hamedatha Mwagagi. Akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Na ukiendelea kusoma katika ule mstari wa pili, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo ilivyoamriwa na mfalme kwa habari zake, bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, Mordekai anaonyesha kwamba kwanza alitenda mema, na baada ya kutenda mema na wale aliowachongea walipouliwa, Hamani akapandishwa cheo, akawekwa juu ya maakida yote kiti chake. Lakini ikatolewa amri ya kwamba kila mmoja atakapomwona mtu huyu wanatakiwa kumwangukia na kumsujudia. Mordekai akagoma. Mordekai hakuinama wala kusujudu. Ukisoma katika Esta 3 mstari wa 3, pamoja na mambo mengine, watumishi wenzake waliendelea kumhoji, mbona waiarifu unaivunja amri ya mfalme? Na ukisoma mstari wa 4, walisema naye kila siku asiwasikilize, ya kwamba alipopita Mordekai wote waliinama na kusujudu, lakini yeye alisimama, hakuinama wala kusujudu. Hawa ndio watu ambao wanatenda mema, lakini wanaenenda katika kweli, hawana unafiki. Watu wasio na unafiki ni watu wasiokuwa na sura mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ajulikane kama ameokoka, awe kanisani asiwe kanisani, awe mbele ya mataifa, anataka ajulikane ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakusujudu. Biblia inasema ndipo wale wenzake wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana Hamani, Mordekai alikuwa amewaambia wale walikuwa wanamsumbua, kwa nini uiname na kusujudu, ya kwamba mimi ni Myahudi, ya kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba mimi nimeokoka. Biblia inasema katika Esta ile 3:5, hata Hamani Alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, maana alikasirika. Ndipo katika mstari wa 6 akaona si shari kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine yawezekana maisha unayoishi au tabu ulizonazo na vifungo ulivyo navyo vimetokana na hukumu ambayo haikuwa ya haki iliyofanywa na watu wasio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu hawa wameenda kumchongea. Walipomchongea walitaka kuona ni jinsi gani mambo yake mtu huyu yatasimama. Na sasa imeanza kampeni ya kuangamiza Mordekai pamoja na Wayahudi. Biblia inasema katika ile Esta 3:7, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yaani wakapiga kura mbele yake Hamani siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Nini maana ya kupiga puli au kupiga kura siku kwa siku, mwezi kwa mwezi? Ina maana watu hao walikuwa wakifanya mambo ya kubashiri ya kwamba ni tarehe gani, siku kwa siku wanatafuta ni tarehe gani ambayo katika ulimwengu wao wa nguvu za giza ni siku nzuri ya kufanya uharibifu kwa ajili ya Wayahudi na kwa ajili ya Mordekai. Walipoipata siku wakafanya mambo hayo pia, wakipeleka mwezi baada ya mwezi, na kura ikaangukia mwezi huo, haleluya, wa 12. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hivi ni vikao vya uharibifu, ni vikao vya uharibifu vinavyofanywa, wakifanya mambo yao ya kubashiri, wakipanga siku na tarehe ambayo watakwenda kufanya uovu wao. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Mimi na wewe tunapoiona Biblia inaandika maneno haya, ni lazima tujue ya kwamba uko uovu unafanyika katika ulimwengu wa nguvu za giza. Unapoiona Biblia mpaka inaandika hivi ya kwamba ziko tarehe, ziko mwezi ambao wamebashiri ya kwamba tarehe hii na mwezi huu ni tarehe nzuri na mwezi huu ya kutuma pepo la ajali kwa ajili ya mtu yule. Tarehe hii na mwezi huu, haleluya, ni tarehe nzuri ya kutuma mapepo ya magonjwa yampate mtu yule. Tarehe hii na mwezi huu, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni tarehe nzuri kwa ajili ya uharibifu. Ninataka mtu mmoja. Anasema ya kwamba wakapiga kura siku kwa siku, wakabaini siku ambayo miungu yao, uchawi wao umechagua ya kwamba tarehe hii tuko tayari kuifanya kazi hiyo, ya kwamba mkipanga tarehe hii tutakuwa na nguvu ya kuingia na kufanya uharibifu. Ziko tarehe za uharibifu katika kila mwezi, ziko tarehe za mabaya katika kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni kitu kizuri unapoingia mwezi mwingine kuzikamata na kushikilia na kufunga zile tarehe zote zilizoachilia uovu juu yako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mtumishi wa Mungu alisema unapoamka asubuhi ni lazima uyaamuru mapambazuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mapambazuko mengine yanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha nzuri kabisa Biblia inatufungulia ya kwamba ziko tarehe katika mwezi ni siku za uovu. Sio kila tarehe ambazo nguvu za giza zinaweza zikaruhusu uovu. Yawezekana tarehe hizo, si kwamba tarehe hizo ni mbaya, lakini ni tarehe ambazo inawezekana zikawa ni mbaya kwao kwa sababu hawawezi kusimama. Yawezekana kuna walokole tarehe hizo wanaomba, yawezekana kuna makusanyiko ya Mungu tarehe hizo zinaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakuta kuna tarehe fulani hakuna kitu, kwa hiyo wanasema tarehe ile ni nzuri, maana wakiangalia katika ramani na kalenda zote za walokole wanaona tarehe hiyo wamelala wote, wanasema chagua tarehe ile ni nzuri, maana tunamuona tarehe ile atakuwa amepoa kimaombi, atakuwa hawezi tena kutembea katika Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipomaliza kujua tarehe na mwezi, ndipo Hamani yule adui wa Wayahudi akamwambia mfalme katika ule mstari wa 8, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kushirikiana nao. Mstari wa 9, mfalme akiona vyema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke kwenye hazina ya mfalme. Mstari wa 10, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi mwake akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia kwenye mstari wa 11, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Watu hawa wameshafanya uchawi, wameshafanya ubashiri, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, wameshafanya. Baada ya kumaliza ndio wanakwenda kwa mfalme, na mfalme naye ameshaingia kwenye mamlaka, wamemkamata. Kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanaokufanyia hivyo si kwamba walipenda, nao wanaofanya hivyo wakati mwingine wamekamatwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfalme huyu anaonekana ameruhusu uharibifu ufanywe ndani ya Wayahudi wote, ni kwa sababu moja kubwa, tayari walishakwenda katika uchawi, tayari walishakwenda katika uganga. Unaweza ukakuta kazini umekuwa na vita, unaweza ukakuta nyumbani umekuwa na vita, unaweza ukakuta mahali sehemu yoyote, hata kwenye biashara, lakini kumbe kuna watu wametengeneza mambo yao ya kishirikina na kukupandia washirika ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako, ndani ya shughuli yote unayofanya, ili waweze kuwa wanapitisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninaamuru katika jina la Yesu, yoyote ambaye kwenye maisha yetu amewekwa ili apitishe mabaya yatendeke kwa ajili yako, na ashindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Iwe ni katika biashara yako, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika familia, iwe ni katika masomo yako, iwe ni katika ndoa yako, yoyote yule ambaye wamemfanyia uchawi wakatuma mapepo yao Ili awe ni sehemu ya mateso kwenye maisha yako, katika jina la Yesu apate kushindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa watu wanaibuka pasipo kujua, haujafanya lolote. Ukiangalia hakuna baya lolote ulilofanya, hakuna connection yote inaonyesha, lakini mtu anakuchukia na anakufanyia mabaya na anapanga mabaya tokee juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Biblia inatuonyesha sio wote unaowaona wamegeuka kuwa mwiba kwako hawakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamewekwa, wametengenezwa. Haleluya. Wengine wamewekwa na kutengenezewa na kutupiwa maroho ya kukuchukia ili wakufanyie mambo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mfalme akapitisha akasema, fanya uonavyo vyema. Ni kwa sababu moja tu kubwa, ya kwamba Mordekai amekataa kusujudu na kuinama mbele ya Mordekai. Ndio uovu wote unafanyika kwa ajili ya Wayahudi wote. Ni kwa sababu yuko mtu mmoja ameamua kutenda mema, na alipoamua kutenda mema ameamua kuishi katika kweli bila unafiki, ya kwamba yuko tayari kulipa gharama zitakazotokana na yeye kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako maeneo mengine makazini, hata huko maeneo mengine tunaposoma, usipoamua kusimama katika kweli, Bwana Yesu asifiwe, na kujipambanua wewe ni nani, ninakwambia ule ukweli unaweza ukaanguka, na shetani anatafuta mlango mdogo tu ili akuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu ninaomba ufikirie ya kwamba wewe ndio Hezekia, na sasa unakwenda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, kumbuka jinsi ninavyoenenda mbele zako. Nimeenda katika kweli, lakini nimeenda katika uaminifu na kufanya mema yote, lakini ukweli ni kwamba ukwenda katika kweli wala katika uaminifu. Maombi hayo usitegemee kama yatajibiwa. Sisi tuliokoka tunazo hazina mbinguni. Haleluya. Na hazina hizi tunazoweka mbinguni, hakuna nondo wala kutu hawezaye kuziharibu. Wakati fulani niliamua kutenda mema kwa mtu mmoja. Nilipoamua kutenda mema, lakini yule mtu akageuka baadaye akasema mabaya juu yangu, na ghafla roho ikaniingia labda nisimamishe kutenda mema, lakini Bwana akaniambia usichoke kutenda mema. Haleluya. Vumilia, maana iko hazina inakaa mbinguni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri ya kwamba wakati wa kutenda mema ni wakati wa kufurahiwa. Yule unayemtendea mema usifikiri atafurahi tu. Kuna wakati atasimama pembeni atakusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo atakuita fimaso, huyo huyo atakuita mtu mbaya, huyo huyo atakuita wewe, atakwambia maneno mengi, na maneno haya atatembea, atarudi. Watu wengi pasipo kujua wanaacha kutenda mema. Hapo ndipo pa kutenda mema zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Maana Biblia inatuambia mpende adui yako, mwombee mema. Kwa hiyo ndio mpende zaidi kabisa, maana shetani analipinga kwa sababu anajua wema unaofanya ni hazina mbinguni. Hataki uweke hazina mbinguni. Anajua siku utakapoacha kutenda mema kwa ajili ya mtu huyo aliyeumiza moyo wako kwa sababu ya hayo maneno uliyosikia, ndiyo siku ambayo hazina yako kule mbinguni haitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu kutenda mema, lakini kuishi maisha ya ukamilifu ukiwa na moyo mkamilifu na kuenenda katika kweli ni hazina mbinguni. Mordekai anapita kwenye wakati ambao hamuoni Mungu akimjibu. Anaingia kwenye wakati mgumu kwa sababu kwanza ametenda mema. Alipotenda mema, walioongezwa vyeo ni wengine. Unajua, unaweza ukafanya mema hata kazini, hata mahali popote, lakini wale walio juu yako ndio wataongezwa cheo, maana wataonekana wao wamekusimamia wewe vyema, na ndio maana imewekwa hivyo. Lakini Bwana anasema wewe uliyetenda mema, hazina yako iko mbinguni. Hata kama wanadamu, hata kama ufalme hapa duniani hautakulipa, lakini mbinguni utakwenda kulipwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mordekai anapita kwenye wakati mgumu. Biblia inasema katika ile Esta 3:12, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza. Ndiyo matukio haya yakaanza kuitwa. Nakumbuka ya kwamba wameshafanya bashiri zao na kula yao mwezi wa 12, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Kumbuka mfalme Ahasuero alikuwa anatawala eneo kubwa la dunia, na ndio maana kila barua iliandikwa kwa mwandiko wake na kwa lugha yake. Maana Biblia inasema alitawala majimbo 127 ukianza kusoma kwenye Esta 1. Toka Barahindi mpaka Kushi, alitawala mpaka Kushi mpaka Ethiopia. Ninaamini wakati huo Tanzania bado kulikuwa hakuna watu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Walitawala mpaka huko. Kwa hiyo barua zingine ziliandikwa Kikushi, wengine waliandikwa Kimisri, wengine waliandikwa namna hiyo, kuambia Myahudi yoyote utakayemwona itakapofika hiyo tarehe tuliyoipanga wauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ndugu yangu ukasema ya kwamba mbona maisha yangu yamekuwa magumu, labda hebu ngoja nihamie labda Singida, maisha yangu yatakuwa. Ndugu yangu, habari zako zipo kila eneo, popote utakapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, mtu huyo hatafanikiwa. Pigeni vita uchumi wake popote atakapokuwa. Kuna wengine wametembea wakiwa na alama hizo, wamewekwa alama, wengine wamepigwa mihuri ya kwamba popote mtakapomwona mapepo ya eneo hilo yashughulike na uchumi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sababu ya kuvunja kila maneno yaliyonenwa juu yako, kila barua zilizoandikwa na mikataba iliyoandikwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe, ili isipate kutokea. Katika ule mstari wa 13, Esta 3, barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka Majimbo yote ya mfalme kuwaagiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwaficha, vijana kwa wazee na watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Na ikatangazwa kwenye mataifa yote ya kwamba watu wajiandae tarehe hiyo, tarehe 13 ya mwezi wa 12 ni tarehe ya kuwaua Wayahudi wote, kwa maana sheria zao zimefarakana na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni majira yatakayokuja. Majira yatakayokuja ni majira ambayo ni mabaya kwa Wakristo, maana sheria zetu kama walokole zitafarakana na sheria nyingi za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mpaka leo sheria zetu zinapingana na sheria nyingi za dunia hii, na kadiri dunia inapokaribia na mwisho, sheria nyingi zitabadilishwa. Leo kuna masheria yanatengenezwa ya ushoga. Wakristo wanaendelea kutofautiana na dunia, wanasema hatuna ushoga. Wale waliosimama kwenye kweli wanapinga ushoga na usagaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo dunia ina kampeni ya kupunguza idadi ya watu kwa kuleta uzazi wa mipango. Sheria za Wakristo zinafarakana na sheria za dunia hii, zinasema hakuna matumizi yote ya kinga. Ziko nchi zimepitisha sheria za kuhusu utoaji wa mimba. Haleluya. Lakini sheria za Wakristo zinafarakana na sheria za watu hawa. Kwa hiyo wakuu wa dunia hii wanapata shida kuitawala dunia, kwa sababu Wakristo waliokoka wamekuwa ni mwiba kwenye sheria wanazotunga. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba zitatungwa sheria na zitawekwa ajenda za kuangamiza Wakristo na kuangamiza Ukristo wote. Leo usione kuna makanisa yanaibuka, yanafundisha mambo ya ajabu, yanafanya mambo ya ajabu. Huo ni mpango wa kuzimu kuhakikisha kwamba watu, Ukristo unakosa nguvu ndani ya jamii. Tuonekane Wakristo na tuliokoka wote ni ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamkuta mtu kama mtumishi anajiita Mfalme Zumaridi, naye anajiita ni Mkristo. Yule anaudhoofisha Ukristo duniani. Watu wakiwaangalia Ukristo wanaudharau. Lakini hiyo ni ajenda ya shetani kupanda makanisa mengi ya uongo yanayofanya ujinga mwingi ili Ukristo uishe nguvu, ili iwe vizuri na iwe rahisi kwa dunia kupitisha ajenda zake. Maana moja kati ya dini na imani iliyosumbua dunia hii toka mwanzo ni Ukristo. Uyahudi ndiko ambapo Ukristo ulipoanzia, ulisumbua dunia yote, wakiwa wanataka kufanya mambo yao. Haleluya. Walipata shida kwa sababu ya Uyahudi. Hata ukiangalia kina Danieli, Meshaki na Abednego walifarakana na watu wengi, na walipoamua kutotii sheria za wafalme walikamatwa, walitupwa kwenye matundu ya simba, lakini simba hakuweza kitu. Ukristo uliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipowatupa kwenye matanuru ya moto hawakuweza, kwa maana nguvu ya moto haikuweza kushinda nguvu ya Mungu. Ukristo ukaendelea. Na ndio maana wale wanaosimama katika kweli na kwa ajili ya moyo mkamilifu Wakiendelea kutenda mema licha mazingira mengi yasiyo mazuri. Hawa ndio ambao Bwana hujidhihirisha kwao katika nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo Wayahudi wote majimbo yote 127 wamehesabiwa kuuawa. Biblia inasema toka aliye mzee hata aliye kijana, mtoto na kina mama, wote walihesabiwa kuuawa. Lakini ni kwa nini? Sheria zao zimefarakana na sheria za makabila yote. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuambatana na kabila hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati COVID inaingia duniani na wakati dunia inatangaza chanjo duniani kote, kanisa la Kristo lilikataa likapinga. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa kweli wa Mungu wakasema hatuchomi hizo chanjo zenu. Ikawa ni vita, maana watawala walitaka dunia nzima, na walitabiri ya kwamba Afrika tutakufa kama mizoga ya kuku. Wakasema watu watadondoka kwenye mashamba, barabarani, itafika sehemu ya kwamba hakuna mtu atakayetoka kumzika mwenzake. Hofu ikatanda, walio na imani haba wakaenda kuchoma chanjo. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliomtumainia Bwana wakasema ni mara 10 nife, lakini nisije nikajikuta nimeingia katika mtego wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Esta 3:15, kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni, mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani, maana barua zilisomwa. Wakajua tarehe 13 mwezi wa 12 sisi tunaangamizwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni rahisi kusoma Biblia, lakini ukijiweka kwenye nafasi hiyo unaweza ukajua ni ugumu. Unaweza ukajua jinsi gani mji uliokuwa Wayahudi wanaishi ulivyokuwa ni shida. Unaweza ukaona ni jinsi gani baadhi ya watu wenye imani duni wanavyoweza kumwacha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Esta 4 mstari wa kwanza, basi Mordekai alipojua mambo hayo yote yaliyofanyika, akazirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Baada ya kuzirarua nguo zake na kujivika nguo pamoja na majivu, akalia kwa sauti ya uchungu sana. Ndipo taarifa zikafikia Esta. Biblia inasema katika ule mstari wa 4:3 Esta, kila jimbo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa kuna msiba mkuu Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengine wakalala juu ya gunia na majivu. Wakati Bwana anaendelea kunifundisha kwa habari ya maombi ya kukata rufaa, ya kwamba ni maombi ya kuugua, ni maombi ya kutoka machozi, ni maombi wakati mwingine ni maombi ya kujitenga. Unasema mimi si namtafuta Bwana kwa uchungu, kwa mzigo na maombi, maana viko vikao vya uharibifu vimefanyika, na Katika vikao hivyo jina lako limetajwa ya kwamba mtu huyu hatakuja kufanikiwa, ya kwamba mtu huyu hatakuja kuoa wala kuolewa, ya kwamba mtu huyu hatasoma, ya kwamba mtu huyu hataajiriwa, ya kwamba mtu huyu hatakuja kupona katika udhaifu na magonjwa. Hivyo ni vikao vilivyokaa katika uharibifu. Lakini mtu wa Mungu anapoingia kwenye maombi ya kukata rufaa, maombi ya mzigo, Mordekai analia kwa sababu hajafanya kitu kibaya kwa Mungu wake. Analia kwa sababu ametenda mema. Yule aliyeandika mambo haya ni pamoja na mfalme, akikumbuka yeye ndiye aliyemsaidia mfalme asiuawe. Wale watu kina Bigthana pamoja na Tereshi walikuwa wanapanga kumuua, lakini yeye ndiye aliyesaidia ya kwamba asiuliwe. Lakini leo yule yule aliyemsaidia asimuue, leo ndio anaamua wauliwe wote. Jia wakampasha habari, naye Malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea magunia gunia lake, walakini yeye asikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wewe unaingia katika huzuni, unaamua kuvaa magunia ukimtafuta Mungu, kuna watu ambao wanakuja wanafikiri kwamba unafanya vile kwa sababu wengine. Esther mjomba wake anaposikia mjomba wake ameonekana analia, amevaa magunia na majivu, amejipaka, mjomba wake anatuma na nendeni mkampe nguo. Anasema hichi si kipindi cha kuvaa nguo, hichi ni kipindi cha kulia na kuomboleza, hichi ni kipindi cha kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa umefunga unamtafuta Mungu, wengine wanasema usifunge, unateseka, lakini wapo wanaojielewa wanasema hapana, hichi si kipindi cha kula, hichi ni kipindi cha mimi kuomboleza na kumtafuta Bwana, maana nimetenda mema lakini nimelipwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninazungumza na watu ambao wanatenda mema. Inaweza nikawa nazungumza na watu au nazungumza na mtu. Manake dunia leo kutenda mema imekuwa ni msamiati. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninazungumza na watu wanaokwenda mbele za Mungu kwa moyo mkamilifu. Ninaweza nikawa nazungumza na mtu badala ya watu, maana wengi leo wamebaki kuitwa walokole majina, ndani ya mioyo yao hakuna kutembea kwa ukamilifu. Haleluya. Ninazungumza na watu ambao wanatembea katika kweli. Kweli ni kutembea katika neno, ya kwamba wewe unaliangalia neno la Mungu ili upate kulitimiza. Lakini leo ninaweza nikawa naongea na mtu, maana dunia leo wanaotembea katika kweli ni wa kuhesabiwa. Usione wingi wa makanisa na watu wanaojaza makanisa, na kuambia kuna uovu mkubwa sana ndani ya kanisa. Wanaotenda uovu ndani ya kanisa. Ukristo umekuwa ni kama chama fulani tu, watu wanaingia na kuabudu na kutoka, lakini yale maisha ya kweli ya Ukristo yamekwisha kupotea. Ni kwa nini? Watu hawawezi kulipa gharama ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio ajabu ukamkuta kuna mtu mmoja alikuwa ndani yenu, alikuwa katikati yenu, lakini akaanguka katika dhambi, Na akishaanguka katika dhambi, ndipo ambapo mkimtenga shetani anakuwa ni mawindo ya shetani. Watu wanaoanguka katika dhambi na kutengwa, wengi wamemezwa na dunia hii na wamerudi kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wameiacha kweli, wameona hakuna sababu ya kuendelea kulipa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Mordekai anapita katika hali ya kuvaa magunia, anapita katika hali ya kuomboleza, kulia, lakini ametenda mema. Ukisoma mstari wa 5, Esta anamtuma mjakazi wake kwa Mordekai ili ajue mambo hayo anayofanya maana yake ni nini. Na yeye anamtuma yule aliyetumwa amwambie mfalme kuwa na msii amwambie mfalme kuhusu yale yatakayotokea. Lakini wakati Mordekai anamtuma Esta akamwambie mfalme, Esta anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna aliyeingia kwa mfalme pasipo kuitwa akawa salama, maana asipokuita mfalme ukatokea mbele yake, na yeye asipokunyoshia fimbo yake ya dhahabu utaangamia. Esta anamwambia ya kwamba haujui sheria hiyo. Kuna watu, sio watu wote ndugu yangu wanaweza kubeba mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wakikwambia mtumishi, ninaomba uniombee, napita kwenye wakati mgumu? 99% unajijua tu mtumishi, tutakubeba, lakini hawaombi, hawana huo mzigo. Wewe ng'ang'ana na Yesu, usizani kuna watu wana mzigo kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo mzigo wako uhamishe kwa huyo unaomwambia, na yeye atembee kama unavyougua ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni ngumu wakati Esta anaambiwa na mjomba wake Mordekai, nenda mbele ya mfalme, kwa maana imeandikwa ya kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wataangamia. Nenda kaongee na mfalme. Esta anamwambia, kwani wewe hujui ya kwamba iko sheria, wakuu wa majimbo wenyewe, maakida na mataifa wanajua ya kwamba ukiingia na mfalme kwa mfalme pasipo kuitwa utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Esta hakukubali kubeba mzigo wa Wayahudi wengine wote. Ni ngumu sana, na ndio maana nataka nikwambie, tengeneza mahusiano yako mwenyewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila siku inayokuja mbele yako, weka hazina mbinguni, tenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaonekana ni mjinga, tenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaonekana mjinga, nenda kwa moyo mkamilifu. Hata kama utaonekana na mjinga, tembea katika kweli ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakwambia umepitwa na wakati. Wanaweza wakakwambia hapana, injili hiyo wameitafsiri tofauti. Waambie mimi ndivyo nitakavyoenenda sawasawa na nilivyofundishwa na watumishi wa Bwana. Tembea katika kweli. Wenyewe waache wajikwae katika dunia hii, lakini mimi nataka nikwambie utavuna kwa wakati wako usipozimia moyo. Ukisoma katika ule mstari wa 14, Esta 4, Mordekai alikasirishwa na majibu ya Esta. Ndipo Mordekai anamwambia mjomba wake Esta ambaye ni malkia, Anaambia kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huo, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni ngumu sana kutembea ukiwaamini na kutumainia wanadamu. Ndio maana Biblia inasema ukimtumainia mwanadamu umelaaniwa. Tumainie Mungu. Mordekai anazungumza maneno magumu yanayomfanya Esta baadaye anaamua kulibeba jukumu hili, lakini utaona ya kwamba analibeba si katika mzigo na uzito ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaonyesha hata Esta naye akaingia, akamwagiza Mordekai, akawaambia Wayahudi wote wafunge siku 3 usiku na mchana wasile, na yeye na wajakazi wake watafunga, na kisha wataingia kwa mfalme pasipo utaratibu. Biblia inasema katika Esta 5 mstari wa 10, kikao kingine cha uharibifu kikakaa. Hamani, ukisoma Esta 5:10, akaenda nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake wote pamoja na mke wake Zereshi, akaonyesha mali alizonazo na fahari alionayo na watoto alionao. Lakini katika Esta 5 mstari wa 13 anasema, bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Yaani inafika sehemu chuki wanaokuchukia mpaka anaona mali na fahari alizonazo hazimfai kitu mpaka wewe uangamie. Mungu anasema watu wangu walishuka kwenda Misri na kukaa huko katika hali ya ugeni, lakini bila sababu wakawachukua wakatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mordekai ni mtu anayekaa mlangoni, na huyu anaitwa Hamani anayefanya vita naye ni mtu ambaye ni wa mbali sana, maana yeye ni mkubwa. Yaani ni sawasawa, naweza kusema ni sawasawa na makamu wa rais au waziri mkuu afanye vita na mtu anayeshika mlango. Hii vita, ukiona vita kama hizo, uwe na uhakika ni vita vya kiroho, sio vita vya kawaida. Kwa sababu unaweza ukasema labda huyu wanagombania, anaogopa ni mpinzani mwenzake, anaweza kaingia akamnyang'anya mcheo. Lakini wewe unapigana, waziri mkuu unapambana na mfagiaji. Hii ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usijidharau vile ulivyo, ukasema mimi ni mtu mdogo, sina hiki wala kile. Hao ndio ambao, haleluya, vita vinakuwepo. Biblia inasema akawaambia, yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Mali zangu, fahari wangu, watoto wangu wananifaa nini? Lakini mnapomwona Mordekai ameshindwa kusimama, ameshindwa kupiga magoti na kunisujudia, eti kwa sababu yeye ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine wamekukasirikia kwa sababu ya ulokole wako, umejifanya hutaki kushirikiana mambo yao, hutaki kuzitii amri zao. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa kazini, Akaja mtu mmoja akaniambia, andika, mgonjwa huyu anatakiwa kufanya kipimo fulani, lakini kwa sababu kipimo hichi akilipiwi, tunaomba muandike hichi kwa uongo ili, si ndio, ili afanyiwe kwa kulipiwa. Mimi nikagoma, nikaambia hapana, mimi siwezi kushiriki uongo huo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ilikuwa vita, ilibidi niitwe mpaka ofisini, mpaka mtu anatishia ya kwamba hautafanya kazi hapa kama utaendelea hivyo. Ndio maana nataka nikwambie kuishi katika kweli si kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko vita, kuna wengine katika kweli wanafukuzwa kazi, maana watu wengine wanafanya kazi kwa mataifa ambao kuna janja janja nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaonyesha katika ile Esta 5 mstari wa 14, mke wake Hamani akamwambia na rafiki zake walikaa vikao wote, wakamwambia mfanyie mti wa mikono 50, kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Wamekaa kikao marafiki zake pamoja na mke wake. Alipoonyesha mali zake, alipoonyesha fahari alionazo, alipoonyesha watoto wake, lakini ghafla shetani anamletea mawazo ya kwamba sikiliza, pamoja ya kwamba una mali, una watoto na una fahari, lakini kumbuka kule kazini kuna kale kamjakazi kadogo sana, bado kamegoma kupiga magoti mbele zako na kukusujudu. Mordekai anafika kwenye kikao cha kuonyesha fahari na mali zake, anasema inanifaa nini mimi haya yote iwapo yule Mordekai anayesimama mlangoni pa mfalme bado yupo. Mke wake na marafiki zake wanamwambia andaa mti wa mikono 50 atundikwe, kesho kaongee na mfalme ili atundikwe katika mti. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamepanga kikao kwamba kesho asubuhi kwanza mti uandaliwe, lakini pili, ongea na mfalme, mtu huyu anyongwe, maana anakukera, anakukosesha amani. Biblia inasema katika Esta 6 mstari wa kwanza, usiku ule mfalme akupata usingizi, ndipo akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai aliwachongea Bigthana pamoja na Tereshi waliotaka kumtundika mfalme. Katika mstari wa 3 mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni njaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Ndipo mfalme katika mstari wa 4 akasema, yupo nani bewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, amesema na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inasema wakati Mordekai anapangwa kuuliwa na Hamani.
Pamoja na mke wake na marafiki zake wanaweka shauri la kumuua tayari, na mbinguni juu Mungu naye yuko bize kwa ajili ya kumwokoa Mordekai, kwa maana alitenda mema. Mimi nataka nikwambie kilichomwokoa Mordekai ni moja kati ya mema aliyotenda, lakini hakulipwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mema yoyote uliyoyatenda ambayo hukulipwa hapa duniani, na wakati mwingine ukatenda ukalipwa mabaya, wewe mema hayo jua ya kwamba Bwana atakulipa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mordekai amekaa akiugua, akilia machozi, akihuzunika, akivaa magunia, akivaa na majivu ya kujipaka, wakati anafanya hivyo, Mungu kule mbinguni anaangalia, anasema nitamwokoaje mtu huyu? Na ndio maana Biblia inasema ndipo Bwana akatuma malaika wakamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yamefanyika ukumbusho mbele za Bwana. Maombi aliyokuwa anaomba yamemfanya Bwana akumbuke mema aliyoyatenda ambayo hakuwahi kulipwa na wala yeye hakuyadaia malipo. Bwana akasababisha usiku huo mfalme akakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokosa usingizi, mfalme anaona mambo hayaendi, lakini kwenye akili yake linaingia wazo ya kwamba nileteeni kitabu cha taarifa. Anapekua kile kitabu, ziko taarifa nyingi anapekua, lakini anafika kwenye taarifa moja, inaonekana ya kwamba Mordekai aliwachongea kina Bigthana pamoja na Tereshi, watu waliopanga kumwangamiza mfalme, na ilipochunguzwa ya kwamba walifanya kweli walikusudiayo, watu wale wakatundikwa wakauliwa. Mfalme anauliza leo ya kwamba mtu huyu ametendewa nini? Watumishi wanaomhurumia wanasema hajatendewa lolote. Anasema yuko wapi? Yuko nani? Yuko bewani. Wanasema yuko Hamani. Hamani ameshafika na ule mti wa kumtundika. Anamwambia mwiteni. Mfalme anaongea na Hamani, anamwambia Hamani. Mfalme anasema ndio. Anamwambia ni kitu gani afanyiwe, kitu gani mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akafikiri ya kwamba yeye ndiyo anapendwa sana na mfalme na kuheshimiwa, akajipendelea, akasema avalishwe ngozi nguo ya kifalme, apandishwe kwenye farasi wa mfalme na apite kule, apite mitaa yote na barabara kuu, ipigwe mbiu mbele yake ya kwamba mtazameni mtu huyu ndio mtu ambaye Bwana apenda sana kumheshimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninataka nikwambie ya kwamba yako maombi utakayoomba, maombi utakayoomba ni maombi ya kukata rufaa, kwa maana umeadhibiwa. Wamepanga kukuangamiza, wamepanga kukuvunjia heshima, wamepanga kukushusha, wamepanga kukuangamiza. Lakini nataka nikwambie, Bwana anazungumza kwa ajili ya wale wanaotenda mema, wale wanaotembea kwa ukamilifu na kuishi katika kweli, ya kwamba Bwana anakwenda kuzikumbuka hazina zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anakwenda kuzikumbuka hazina zenu. Hamani alikuwa mheshimu Mordekai, lakini leo mfalme anasema afanyiwaje mtu yule ambaye mfalme anapenda sana kumheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ukisoma mbele inasema mfalme anamwambia yule Hamani, adui Wa Wayahudi akamwambia, mfanyie hivyo hivyo, kisipungue neno lolote. Yule Mordekai anayesimama kwenye mlango wa mfalme mchukue. Ikabidi amwite Mordekai, njoo. Akamvisha vazi la kifalme, akampandisha kwenye farasi wa mfalme, akatembea kwenye njia kuu akipiga mbiu ya kwamba mtazameni mtu huyu, ndio mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Heshima yako Bwana atairejesha. Yawezekana sasa hivi hauna heshima, yawezekana ni ndani ya familia, yawezekana kazini kwako, yawezekana shuleni, yawezekana ni mahali popote pale, heshima yako imeshuka na kila siku kumekuwa na vita kwenye maisha yako, lakini ni majira ambao Bwana analituma neno lake, ili neno yuko mtu atalipokea na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule ambaye Bwana amemkusudia ili ainuliwe na neno hili, Bwana Yesu asifiwe, atakwenda kuingia kwenye maombi na kupokea kile ambacho Bwana amekusudia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani praise wasimame. Bwana Yesu asifiwe.
Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na Neno.